Tukiwa na Kristo, eh? Tukiwa na Kristo mambo yote hayana maana isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Tulipobatizwa tumefanyika watoto wa Mungu. Engera? Tumekuwa almaleile. Kwa hiyo huyu ni ndugu yako, yule ndugu yake. Wigo la familia ya kimungu ni kubwa. Nasema damu ni nzito kuliko maji, lakini Ukristo ni mzito kuliko damu. Imani ni nzito kuliko enkirukoto, ni kubwa kuliko sa. Hebu sema kwa Kimasai, damu, imani ni nzito kuliko damu. Enkirukoto? Tafsiri haraka haraka. Enkirukoto, yaani imani ni nzito kuliko damu.
Ejito taa ore enkirukoto ninye nairoshi alang osarge.
Ehe, enkirukoto ne? Nairogia? Ehe, kama unasema damu ni nzito kuliko maji, unasema imani ni nzito kuliko damu. Kwa sababu damu inaunganisha watu wa familia moja, enkihomi moja, sio eh? Kwa hiyo imeishia hapo kwa enkihomi, le Siria, le Molel, le Lukumai, le sijui nani, le Laswai, le sijui ngapi, sio eh? Lakini enkirukoto imeenda dunia nzima, Wachina, Wamasai, Wakikuyu, Wasadawe, sijui wa Kimonimoni, sijui nani yao wote. Sisi wote ni almalai le lengai, enkihomi le Kristo, kwa sababu ya ima. Hata ukienda China unakuta mimi ni Mkatoliki, unakuta Wakatoliki wanakukaribisha. Ukienda Marekani, unaenda kanisani, unasali mwili wa Kristo, osesen le Kristo, sema SI. Huko Marekani, kwa sababu enkirukoto nabo. Naelewa mpaka hapo, eh?
Chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho.